Wakazi wa kata ya Mkonjoano wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara wamelalamikia kitendo cha mwalimu wa shule ya sekondari Mkonjoano kujihusisha kimapenzi na mwanafunzi wa kidato cha pili wakati wenzake wakijiandaa na mitihani. Hayo yameibuka katika ziara ya mkuu wa mkoa Halima Dendego baada ya kubeba mabango na baba mzazi wa mwanafunzi kutoa ya moyoni na kueleza tayari mwalimu huyo amefikishwa mahakamani.
Mazingira ya kuonekana kwake, kwa maana yeye alikuja naye na yule mwalimu ambaye mtuhumiwa. Baada ya kumuuliza akaniambia kama huyu alikuwa kwa Juma sijui hivi. Ndipo mhoji kijana wangu akasema mimi tangu siku ya Jumapili saa 2, kwa hiyo nilifungia ndani kwa mwalimu Chacha. Kwa hiyo alinipa vitisho akaniambia kama ukilia tu nitakuua. Kwa hiyo tangu siku hiyo hapo hadi jana Jumanne saa 4 za usiku ndo alivyonitoa akaniambia nenda kalale nyuma ya hosteli, alafu kalale chooni saa 10 taingia pale ndani. Kwa hiyo ndo nilivyofanya mimi kwa kuogopa vitisho ya yule mwalimu.
Kikweli mimi silipendelei sana swala alilofanya yule mwalimu, kwa sababu yanatokea mengi sana huku shuleni. Utakuta wanafunzi wanatembea na walimu wakiwekwa mimba, wakirudi kule wanasema wanakijiji wanatutaja sisi wanakijiji, kumbe mimba zinapewa na walimu wenyewe huku shuleni. Kwa hiyo sasa sisi tulivyolipata hili swala, kikweli tunaomba huyo mtu achukuliwe hatua kali, haina haja ya kubembeleza, haina haja ya kufanya nini, apelekwe juu, isiende kimya kimya, tukajua tu tuko na tu kimya lilikoishia bila kulijua. Kwa hiyo sisi tunaomba sana yule mtu akafungwe na kirudi kwenye kifungu na kazi atolewe.
Na walimu wamezungumzia suala hilo.
Swala la mwalimu kutembea na mwanafunzi lina athari kubwa. Mojawapo hususan katika upande wa kitaaluma, wanafunzi wanakuwa yani pale unamharibu kisaikolojia. Kwa hiyo kile unachokifundisha hatokipata kama kinavyotegemewa. Lakini pia hata wewe mwalimu katika wakati unamfundisha mtoto ukajua huyu nimetembea naye, yani pale unakuwa kama unajidhalilisha, yani unajivua nguo mbele yake. Kwa hiyo ni jambo ambalo halipendezi kwa walimu ambao wanafanya hivyo. Sababu ukija ndo kama hivyo tuhuma zipo na zinapatikana kwa walimu. Kwa hiyo yule anayepatikana ndo kama hivyo amefikishwa kwenye hatua zinazostahili na kesi bado inaendelea.
Kwa hiyo na wazazi nao wanachangia, mtoto anarudi saa 3, saa 4 amuulize. Na akijua kwamba mtoto anatembea na mwalimu, mzazi naye anafurahia kwa sababu anaweza akachukua hela anampa mzazi, anachukua labda nunulia sukari, nyama, anampa mtoto, anampelekea mzazi. Kwa hiyo mzazi naye analizika. Kwa hiyo na wazazi nao wanachangia, mtoto anarudi saa 3, saa 4 amuulize. Na akijua kwamba mtoto anatembea na mwalimu, mzazi naye anafurahia kwa sababu anaweza akachukua hela anampa mzazi, anachukua labda nunulia sukari, nyama, anampa mtoto, anampelekea mzazi. Kwa hiyo mzazi naye analizika.
Naye mkuu wa mkoa wa Mtwara ameahidi kufuatilia jambo hilo.
Nitaenda kufuatilia nione kama imefika mahakamani kweli, na kwa kweli bahati nzuri tunaye Mheshimiwa DC ni mwanasheria, nione kama ametenda kweli ile kesi, tuone sheria inachukua mkondo wake. Haikubaliki. Wanawake wamejaa chungu nzima huko barabarani, hawana hata kazi wengine. Leo tunakuja kuchezea watoto wa shule, haikubaliki. Hivi ndio ujira au ndio faida au ndio zawadi tutakayompa Mheshimiwa Rais? Amesema watoto warudi shuleni, sisi tunakuja kuwapa mimba watoto shuleni, tunakuja kubaka watoto. Haiwezekani.